Na kama kuna huduma yoyote mnaifanya katika nyumba ya Bwana,
Nimba ari ibikorwa mukora mu nzu y'Imana,
nayo mtatuambia,
navyo mushobora kutubwira.
maana hapa tayari mko nyumbani.
Muri aha ngaha muza muri mu nzu y'Imana.
Naomba mwapatie microphone.
Tena. Ku izina nitwa Dusenge Alexi. Tukaba twavuye muri Florida kubera twese n'umuryango, je ndi mukuru, unakurikira, uriya nawe akurikira, uriya mutoyi wacu twese.
Amen.
Ku izina yitwa ndi mu Rukundo Rosa, nawe ni Jacques, Cedric and Vincent. Yeah.
Amen, amen.
Tukaba twishimiye kuba ngaha kubana namwe muri uwo mwanya. Jewe nkaba ndi umuririmbyi, twese ngaha turabaririmbyi, turirimba mu kwaya zitandukanye, babiri bari mu kwaya y'abana, nawe tukaririmba mu kwaya nkuru.
Amen.
So Imana ishimwe. Tukaba twaje ngaha mu batatuzi, twaje gutemberera ujya n'ishanga, uya nawe ni mamdogo, kwanuze kwa ndogo Trande. Uya n'ishanga, uriya ni mamdogo.
Amen, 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 amen. Mama na maelezo zaidi.
Haleluya.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa maneno mafupi, ni watoto wetu, ni watoto wa mkubwa wake na mwalimu Alois. Amen. Kwa hiyo wamekuja kututembelea kama familia. Hivi wako wanajiandaa, tukimaliza ibada watarudi nyumbani, wanatokea Florida, Jacksonville.
Amen, amen.
Tuwachapie tena makofi ya ajabu. Haleluya. Tumesikia ni watumishi wa Mungu, wote ni waimbaji na ni watoto wetu.
Twumvise n'abakozi b'Imana bose n'abaririmbyi kandi n'abana bacu.
Kweli Mungu awabariki sana.
Imana ibahezagire cyane.
Na tunapoendelea na ibada, takuja tukiombea wakianza safari yao ya kurudi, Mungu tena watangulie.
Ntitubananije n'isomo, turaza kubasengera nibafata urugendo kugira Imana ize kujyana nabo.
Wanawezi wakakaa.
Barashobora kwicara.
Haleluya. Nimefurahi tena kumuona Salima katikati yetu na mama yetu kule nyuma. Ilikuwa ni siku nyingi kweli hatuwaone.
Iminsi myinshi tutamubona.
Nimefurahi tena kumuona mama yetu Moza.
Turaryohewe cyane kubona
Mama Moza. Mama, Mungu akubariki.
Imana iguhezagire.
Haleluya. Wamama wote tunawakaribisha kwa jina la Yesu.
Turabaha ikaze
Wababa wote tunawakaribisha kwa jina la Yesu. Wamama wote tunawakaribisha kwa jina la Yesu. Haleluya. Mungu awabariki.
Imana ibahezagire.
Tusimame.
Duhaguruke.
Karibu mwimbishaji katika nyimbo za kuabudu.
Kaze umuririmbyi bw'indirimbo yo kunamira praise.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuhaguruke twese. Huyu ni muda mzuri wa kujifikisha mbele za Mungu.
Umwanya mwiza wo kwiyegereza imbere y'Imana.
Sio muda wa kuangalia kama mwenzako anaomba ama hajaomba.
Si umwanya wo kuraba umugenzi wawe yuko yasenze cyangwa atasenze.
Wewe jiombee kivyako.
Wowe wisengere ukwawe.
Amen.
Amen.
Tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu, tunakuabudu. Kuabudu Bwana, tunakuabudu.
Itakuwa mu Wagalatia sura 6, tutaanza mstari wa 6
Abagalatiya 6 umurongo wa 6
mpaka mstari wa 9.
kugera ku murongo w'9.
Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tasoma tena katika
Turasoma mu Bami,
Wafalme wa Kwanza,
Abami ba mbere
na itakuwa sura 21 mstari wa 17 mpaka 19.
21 umurongo wa 27 kugera kuri 29.
Neno la Mungu linasema, neno la Bwana likamjia Eliya Mtishbi kusema, ondoka ushike ukutane na Ahabu mfalme wa Israeli akaaye katika Samaria. Yuko katika shamba la mizabibu la Nabothi, ndiko alikoshukia ili alitamaliki. Ukamwambie ukisema, Bwana amesema hivi, je, umeua ukatamalaki? Nawe utamwambia kusema, Bwana asema hivi, mahali pale mbwa walipoiramba damu ya Nabothi, mbwa watairamba na damu yako, naam damu yako. Amen.
Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Nataka kila mtu apepee Bwana. Salimia mwenye yuko pembeni yako, mwambie Yesu anakupenda. Haleluya. Na somo ya leo ambayo tunataka enda kuingia ndani, kichwa kinasema apandacho mtu na ndicho atakachovuna.
Icigwa c'uno munsi umutwe uvuga ngo ico umuntu abiba nico azimbura.
Haleluya. Hii barua
Icete
imeandikwa na Paulo.
cyanditswe na Paulo.
Ni wakati Paulo alikuwa ameingia katika Korinto,
Ni igihe Paulo yari yinjiye muri Korinto.
na ukisoma utakutana Paulo alikuwa anafanya mara mingi safari kwenda Korinto,
Usomye urasanga Paulo yakunda kuja muri Korinto.
na ilikuwa ni safari yake ya tatu kutembelea Korinto,
Yari rigira gatatu atembeye muri Korinto.
na huko ndiko aliandikia kitabu cha Wagalatia.
Niho yandikiye igitabo c'Abagalatiya.
Na tabia ya Wagalatia, walikuwa watu wenye kugeuka geuka, ambao tunaweza tukasema tena wavuguvugu.
Tabia y'Abagalatiya bari abantu bahindagurika, ko twoshobora kuvuga abantu bo bavuguvugu.
Haleluya. Mara mingi mambo yaliyoandikwa nyakati zile, Paulo alikuwa anawazungumzia kwa vizazi vya nyakati hivyo, na hivyo hivyo kwa vizazi vya siku za leo.
Kenshi byanditswe ico gihe Paulo yavuga iby'ico gihe n'uruvyaro rw'ico gihe.
Haleluya.
Amen.
Na wakati vile dunia imeendelea,
Uko isi igenda ibandanya itera imbere,
wakati vile maendeleo yameendelea, teknolojia imeendelea, na wanadamu wameendelea kuzidi katika kutenda dhambi.
uko igenda itera imbere, tekinoloji ikabandanya, abana b'abantu bakabandanya gukora ibyaha.
Ni kusema kwa wakati ule ilikuwa afadhali, lakini kwa leo imekuwa tena zaidi tena na zaidi sana.
Ni ukuvuga ico gihe hari naho ubu naho byabaye ibintu birenze cyane.
Haleluya. Na hii ni maneno ya Mungu.
Aya ni amajambo y'Imana.
Hapa ni Paulo
Paulo
anatuambia kwamba msizihakiwi.
aravuga ati ntimu
Haleluya.
amen,
Anasema mtu asiwadanganye,
ntihagire umuntu ababesha.
maana Mungu hazihakiwi.
Imana nticokogwa.
Apandacho mtu ndicho atakachokivuna.
Ico umuntu abiba nico azokwimbura.
Anayepanda kwa mwili atavuna uharibifu, na anayepanda kwa roho atavuna uzima wa milele.
Uwutera mu mubiri azokwimbura ubupfu, urima mu mpwemu azoronka ubugingo budashira.
Haleluya.
Amen.
Nimepata hapo mambo matatu yaliyo makubwa.
Naronsemwo
Amajambo atatu akomeye.
Jambo la kwanza, mtu asikudanganye, maana Mungu wetu hazihakiwi.
Icya mbere, umuntu ntakubeshe, kuko Imana yacu nticokogwa.
Haleluya! Inaonekana kuna wale wanaweza wakakudanganya wakasema fanya hivi ama fanya hili ama fanya hili, na wanatafuta kuonesha kama ni mema, lakini Mungu wetu hazihakiwi, anabaki ni Mungu mwenye haki na anafanya hukumu ya haki na anasimama katika haki.
Birashoboka ko hari abakubesha bakakubwira kora iki, kora iri, kora iki, bakakwereka ko ari byiza, ariko Imana nticokogwa, aguma ari Imana y'ukuri kandi akora ibikomeye kandi ahagaze mu kuri.
Yeye anasema lile unalolifanya, lile unalolipanda ndilo utakalovuna, na wala kwa Mungu hakuna kona.
Icyo ukora, icyo utera, icyo uzimbura. Mu Mana nta makona arimo.
Haleluya! Tunayaishi mambo mengi, tunayapitia mambo mengi, tumepitia magumu mengi, lakini huwa yale mengi tunayoyapitia
Tubaye mu bintu byinshi, duca mu bintu byinshi, duca mu bikomeye byinshi, ariko muri bijya byinshi ducamwo
tunavuna yale ambayo sisi wenyewe tulipanda.
twimbura ibyo twateye.
Haleluya!
Amen.
Na kama hatuvune sisi wenyewe ambayo tulipanda, Mungu anaadhibu hata kizazi kwa kizazi mpaka kizazi cha nne.
Nimba tutimbura ibyo twateye, Imana ivuma ku rubyaro ku rubyaro.
Yale ambayo unayoyatenda siku ya leo ndiyo yanamaanisha vile kizazi chako kitakapokuja kitakachofanana.
Ibyo uriko urakora ubu nivyo bizokurikirana ku rubyaro rwawe, niko bizosa.
Haleluya! Mungu atuhurumie sana. Apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Icyo umuntu arima nico azokwimbura.
Mungu wetu hazihakiwe.
Imana yacu nticokogwa.
Mambo yote unayoyatenda, yawe mabaya yawe mema, vile vile unavyotenda na hivyo hivyo ndivyo utakapovuna.
Ibyo ukora byose ari byiza, abe ari bibi, bijya ukora ivyo bintu nivyo uzoimbura.
Haleluya! Ikiwa unapanda ubaya, ubaya utavuna.
Nimba urima ibibi, ibibi nivyo uzimbura.
Haleluya! Ikiwa wewe ni wa tabia ya kukwaza wengine, hivyo hivyo wewe utakuwa wa kukwaziwa.
Nimba ufise ingeso yo gucitaza abandi, ivyo uko nyene nawe uzoba uwo gucitazwa.
Ikiwa wewe ni mtu wa wivu, hautaki watu wengine kuendelea, hivyo hivyo utabaki mkia
Ukaba uri umuntu w'inzigo udashaka abatera imbere, uko nyene uzowucika umurizo, nta gihe uzotera imbere.
na hakuna siku utafanikiwa. Haleluya! Kila jambo mtu analolifanya na hilo ndilo atakalolivuna.
Ico umuntu akora nico yimbura.
Haleluya! Ndio maana waambia watoto wa Mungu, lazima tujifunze kutenda mema, maana mema tunayoyafanya tunavuna mema hayo hayo.
Nico gituma ndababwira twame twiga gukora ibyiza, kuko ibyiza dukora tuwimbura ivyo vyiza nyene, ibibi dukora twimbura ivyo bibi nyene.
Mabaya tunayoyafanya tunavuna mabaya hayo hayo. Ndio maana maisha ya watu wengi yamejaa vurugu, yamejaa mafarakano, watu wengi wamechanganyikiwa, na wengine wanasema ni nani akaturoga.
Nico gituma ubuzima bw'abantu benshi haba harimwo ingorane, haba harimwo abantu baracanganyikiwe, abandi bibaza ngo bararozwe.
Lakini andiko limeniambia kwamba yale unayoyafanya wewe, hayo hayo ndiyo utakayoyavuna.
Ariko ijambo ry'Imana rivuga ibyo ukora ivyo nyene nivyo uzokwimbura.
Haleluya! Mungu wetu hazihakiwe.
Imana yacu nticokorwa.
Acha niwaulize watoto wa Mungu, ni nani aliwahi kuwa mlima shamba?
Reka ndababaze abana b'Imana, ninde yigeze kurima?
Haleluya! Najua wengi umekomalia kwenye mji.
Ndazi ko benshi muba mwakuriye mu miji.
Haleluya! Nakumbuka watoto wangu hawa walizaliwa ndani ya miji mikubwa.
Ndibuka abana banje bamwe bavukiye mu bisagara.
Na siku moja mtoto kidogo moja akaona nguruwe,
Umunsi umwe umwana umwe abona ingurube, kuko ntabwo yari bwayibone.
maana alikuwa yaionaka, akaita mama yake, mwambia mama, ona imbwa.
Arahamagara mama ati raba imbwa,
Maana alikuwa yona nguruwe, kama nguruwe ni nini?
kuko ntiyari bwabone ingurube canke ngo amenye niki.
Na wengi wanakula hata nyama ya mbuzi, wajue kama mbuzi ni nini.
Na benshi bakarya inyama y'impene batazi ingurube niki.
Atafadhali hata leo maendeleo yamekuwa, kumekuwa ma internet, kumekuwa manini, wanaweza wakaiona hata kwenye YouTube na mambo mengine.
Njanye ubu amajambere yaje barabibona kuri internet,
Lakini katika nchi ambazo hazijaendelea, hata hiyo maendeleo haikukua, walikuwa hawajaviona kabisa.
ariko mu bihugu bitaratera imbere ivyo bintu ntabwo bihari, ntabyo babona.
Haleluya!
Amen.
Nitawauliza wengi, nani amewahi kulima?
Ndabajije nti ninde yigeze kurima?
Najua hamjalima.
Ndazi ko bamwe mutararima.
Mmekomala mko nakula hamburger.
Mwakuze muriko murarya amahambaga.
Wengine wamezaliwa hapa hapa.
Benshi bavukiye aha.
Haleluya.
Amen.
Nitamuuliza mama yetu Sisilia, sababu yeye ni mlimaji, hata hapa analima.
Ndabaza mama Sisiriya kuko nyene n'umurimyi, naha ararima.
Ni nani amewahi kupanda mbegu na kavuna ile ile?
Ninde yateye imbuto akimbura irya nyene?
Unapanda mbegu moja ya lialagi
Ugatera igiharage
na unavuna hiyo mbegu moja ya lialagi.
ugaca wimbura urwo rutete rumwe rw'ibiharage.
Mama, inawezekana? Haleluya.
Ntibishoboka.
Mama ametuambia haiwezekani. Ni kusema ukipanda hata lialagi moja,
Iyo uteye igiharage kimwe,
wakati naota na kukomaa, unaweza ukavuna hata mbegeti moja
iyo gikuze urashobora gukuramo n'indobo ku giti kimwe.
kwa mti moja. Haleluya.
Amen.
Ukipanda mbegu moja ya muhindi utavuna hata mbegu 100, hata kama imekufa.
Uteye ibigori urashobora gukuramo n'ijana, Naho iba yapfuye
Na unasema mimea yangu imekufa,
ukavuga uti indimo yanje yarononekaye,
afadhali basi utavuna hata mbegu 10, lakini hautapata hiyo hiyo moja tu.
urakuramo basi n'imbuto 10, mugabo nturonke iyimwe.
Haleluya. Hivyo hivyo ndivyo inavyokuwa taratibu katika mambo yote tunayoyafanya, yawe mazuri ama yawe mabaya, lile jambo unalolifanya wewe utavuna zaidi kuliko vile ulifanya.
Uko niko bishobora kwitondegwa mu bintu byose dukora, ari byiza canke ari bibi. Rirya jambo ukora, wewe wimbura ibirenze gusumba ibyo wateye.
Haleluya. Ndio maana watoto wa Mungu msicheze na Mungu,
Nico gituma abana b'Imana ntimukine n'Imana.
maana Mungu anasimama imara.
Imana irahagaze.
Mungu wetu hazihakiwi.
Imana yacu nticokogwa.
Haleluya.
Amen.
Hawezi ukavuna mbegu hiyo hiyo.
Ntushobora kwimbura ico wateye.
Ndio maana kosa unaoifanya siku ya leo, matendo unayoyafanya siku ya leo, wewe hapa hapa utalipwa, watoto wako watavuna, watoto wa watoto wako watavuna hilo hilo unalolitenda.
Nico gituma amakosa dukora, ibikorwa ukora uno munsi, wewe ivyo nyene hanyene uzohembwa. Abana bazimbura, abana bawe abuzukuru bazimbura birya byose wakoze.
Maana Mungu wetu hazihakiwi.
Kubera Imana yacu nticokogwa.
Akisema ndio ni ndio, na akisema hapana ni hapana.
Avuze ati nivyo nuko nyene, avuze oya ni oya.
Haleluya. Ndio maana watoto wa Mungu, ni wakati wa kuanza kujiangalia, ni mambo gani tunayoyafanya, ni njia gani tunazotembelea nayo.
Nico gituma abana b'Imana ni umwanya wo gutangura kwiraba. Ni ibiki dukora? Ni inzira izahe tugiramo?
Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba kama unapanda kwa mwili utavuna uharibifu, na ndiyo tabia ya kizazi cha siku ya leo.
Ivyanditswe bivuga yuko nimba utera mu mubiri uzoyimbura ukubora, na nizo ngeso z'uruvyaro rw'ubu.
Haleluya. Maana kila mambo yote tunayoyafanya nje na mapenzi ya Mungu,
Ivyo dukora byose inyuma y'ubugombe bw'Imana
hayo tuko tunapanda katika mwili na tutavuna ni uharibifu.
turiko turatera mu mubiri, twimbura ukononekara.
Haleluya. Na yote mnayoyatenda katika roho mtavuna uzima wa milele.
Ivyo mukora mu mpwemu muzimbura ubugingo budashira.
Na hii ndiyo taratibu iliyo katika taratibu hii.
Nibwo kwitonderwa buhari.
Kwa mambo yote tunayoyafanya, yote tunalipwa hapa hapa chini ya jua kabla hatujaingia mbinguni.
Ama ivyo dukora byose, byose turihirwa hano, tutangura guhembwa ngaha tutarinjira mu ijuru.
Haleluya. Unapotenda matendo mabaya, hapa hapa mabaya utalipa, na kisha tena utalipwa adhabu ya milele na milele kuangamia.
Iyo ukora ibibi aha nyene niho uzotangura kubonera ibibi, hanyuma uzohembwa ibihano by'ijuru kurimbuka.
Unapotenda mema, hapa hapa utalipwa mema, na tena utalipwa uzima wa milele.
Iyo ukora ibyiza aha nyene niho uzorihirwa byiza, kandi uzohabwa ubugingo budashira.
Haleluya. Na watu wengi wameshindwa kufanya maamuzi, wametembea vile wanataka.
Abantu benshi bananiwe gufata decision, bagenda uko bashaka.
Haleluya. Kila chochote unataka kiwe kwenye maisha yako,
Icyo ushaka cyose kibe ku buzima bwawe,
tamani kwenda kukitendea wengine, ndipo kitakufuata.
biyumvira kuza kugikorera abandi, niho bizogukurikira.
Kama unataka amani, pana amani kwa watu wengine.
Nimba ushaka amahoro, pana amahoro ku bandi bantu.
Kama unataka kupendwa, penda kwanza watu wengine.
Nimba ugomba gukundwa, manza ukunde abandi.
Kama unataka kibali, patia kibali kwanza watu wengine.
Nimba ushaka uburenganzira, manza uhe uburenganzira abandi.
Kama unataka baraka, bariki kwanza watu wengine.
Nimba ugomba guhezagirwa, hezagira abandi.
Kama unataka furaha, tafuta kwanza furaha kwa wengine.
Nimba ushaka umunezero, rondera umunezero kwanza kw'abandi.
Maana vita vimekuwa katikati yenu. Haleluya.
Haleluya. Lakini mengi tunayoyaishi yale yale ambayo tunayapanda,
Ariko benshi uko tubayeho niyajyanye n'ibijya tutera,
na mwisho yake
umwisho wabyo ni igihano kidashira.
ni adhabu ya milele. Hata mlimba, hata mlitumikia Mungu,
Nimba mukorera Imana
sipoangalia njia zenu na kutengeneza hizo njia zenu,
tutaravye inzira zacu no kubandanya ibikorwa byacu,
hata uzima wa milele utaikosa.
ubuzima tuzobubura.
Maana maandiko yanasema Mungu wetu hazihakiwi.
Kuko Imana ivuga ibyanditswe bivuga ko Imana idacokorwa.
Haleluya.
Amen.
Apandacho mtu ndicho atakachokivuna.
Ico umuntu atera nico azimbura.
Haleluya.
Amen.
Ambia mwajirani yako ubarikiwe kuja tena kanisani siku ya leo.
Bwira uri impande yawe uhezagirwe kuba uri ngaho uno munsi,
Maana kuna wengi hawako mahali hapa.
kuko hariho benshi batari hano, hariho benshi barushe, hariho benshi baretse ibikorwa by'Imana, hariho benshi batwawe n'iby'isi.
Maana kuna wengi wametoka katika safari. Kuna wengi wameacha hata kazi ya Mungu. Kuna wengi wamechukuliwa na dunia. Sema Mungu atuhurumie.
Vuga Imana itubabarire.
Mungu atuhurumie.
Yale upandayo ndiyo utakayolipa.
Kirya utera nico uzohembwa.
Haleluya.
Amen.
Kukua kwako hapa, acha nikwambie ndugu mpendwa, hii ni mbegu tayari ambayo uko unapanda.
Kuba uri hano, reka ndakubwire ibyo wateye uzoyibukwa kubera uyu munsi waje ngaha mu rusengero rw'Imana.
Utakumbukwa juu ya siku hii ambayo ulikuja katika hekalu la Bwana. Haleluya.
Amen.
Acha nikwambie ndugu mpendwa, kazi yenye unatendea Mungu, hiyo ni mbegu huku unapanda.
Reka ndakubwire ibikorwa gukorera Imana, ico ni igitego uriko uratera, uzoyibukwa kubera isadaka watanze, uzoyibuka kubera uririmbe, uzoyibuka kubera wahezagiye abandi,
Utakumbukwa juu ya sadaka ulizozitoa, utakumbukwa juu ya uimbaji uliomwimbia Mungu, utakumbuka juu ya kufariji wafariji wengine, utakumbuka juu ya wale walikuwa katika magomvi, ukawaletea kuelewana.
uzoyibuka kubera wabanye n'abandi.
Yote mtakumbukwa.
Byose muzibuka.
Ndio maana tunapofanya kazi ya Bwana tuifanye katika nguvu, hata tusiregee hata kidogo.
Nico gituma iyo dukora ibikorwa by'Imana ubikore mu ntoki.
Haleluya.
Amen.
Maana kuna wengi waliokumbukwa kwa ajili ya kumtendea Mungu.
Hariho benshi bibutse kubwo gukorera ibikorwa byiza,
Kuna wengi waliokolewa katika hatari,
hariho abafashije muri byinshi kuko batawe bari bafise abakiza, ariko Imana yarabakijije kuko yibutse ibikorwa byabo.
bali mwanadamu hangeliweza kuwaokoa, lakini Mungu akawatoa sababu alikumbuka matendo yao na walilipwa kwa yale ambayo walitenda.
Nabo bahawe impera ku byo bakoze.
Haleluya. Acha nikwambie ndugu mpendwa, wewe ambaye uko na nia ya kujitenga na kanisa, wewe ambaye uko na tabia ya kutangatanga huku na huku, ninakwambia ndugu mpendwa, simama imara.
Reka ndakubwire nshuti yanjye, wewe ufise intumbero yo kuva mu rusengero, wewe ufise ingeso yo kugenda hirya no hino, ndakubwira hagarara mu kwizera, kubera Imana yacu si Imana yo kuvangavanga.
Maana Mungu wetu haiko Mungu wa matengano. Lile ambalo unalipanda utalivuna kesho.
Bijya byose uriko uratera uzobyimbura.
Haleluya. Na usijiakiwe ati kwenye unaenda utakuwa na amani.
Ntiwihende ngo aho uzoja uzoronka amahoro,
Maana ukiwa na roho ya kujitenga
kuko ufise impwemu yo kwama wikura mu bandi, uzokwama uri inyuma.
kunakuwa sababu nyuma yake. Haleluya.
Amen.
Na hiyo sababu haiwezi kakuleta kujitenga, hata iwe mbaya, hata iwe nzuri.
Ico gituma ntabwo ari kibi ari ciza,
Maana vile tunapokaa hapa, hii ni familia.
kuko iyo twicaye aha, uyu ni umuryango, hari ikibi tubimahereza hanyene, turabitunganya tukabandanya.
Hata kuko jambo baya tunalitatua hapa hapa, tunalitengeneza na tunaendelea mbele. Lakini wakati unajitenga, unaenda na mzigo umeubeba kichwani pako, na huko unaenda utatembea na mzigo huyo.
Ariko igihe wikuye mu bandi, ubu ufise umuzigo uhetse, iyo ugenda uzogendana n'uwo muzigo wawe.
Haleluya.
Amen.
Maana haukutengeneza, maana mambo ya kutengenezwa vizuri.
Kuko ntiwateguye, kuko ntiwateguye neza.
Haleluya. Siwezi nikasema nimewafungia hapa, ni hapa ndio kunakuwa tu Mungu.
Sinabwiye ko nabafungiye aha ngo aha niho hari Imana gusa, aha hose hariho Imana, Amashengero yose asenga Imana.
Mahali kote kuna Mungu, kanisa zote zinaomba Mungu. Lakini maandiko yanasema ni roho ya Mungu ndiye anaongoza mtu mahali ataenda kuabudia.
Ariko ijambo ry'Imana rivuga ngo Mpwemu w'Imana niwe arongora umuntu aja gusengera.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana kila mara ninawaambia mkufika hapa kwa chama mbaya,
Nico gituma ndababwira ntiwashitse ku ngeso mbi, Mpwemu Wera niwe akurongora aho uja.
roho ndiye anakuongoza mahali utaabudia. Na wakati umeongozwa na tabia zako sasa,
Igihe wazanywe n'ingeso zawe
haleluya, unakuwa muasi, hata hukutenda kuomba Mungu.
uba uri umunyabyaha, naho uba waje gusenga Imana.
Haleluya.
Amen.
Apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Ico umuntu abiba nico azimbura.
Unapanda katika uzinifu, utavuna hayo hayo.
Utera mu uzorima ivyo, uzimbura ivyo nyene, abana bawe bazimbura ivyo nyene, uruvyaro ku ruvyaro, kuko Imana ihana ku ruvyaro ku ruvyaro.
Watoto wako watavuna hayo hayo, kizazi kwa kizazi. Maana Mungu anazibu kizazi kwa kizazi. Haleluya.
Amen.
Na Andiko linaendelea kusema, nyinyi mnaotenda mema, mtende mema bila kuchoka, maana msipozimia moyo mutalipwa kwa hiyo hiyo.
Ijambo ry'Imana rirabandanya kuvuga ngo mwebwe mukora ibyiza, mukora ibyiza mutarambirwa, kuko iyo muzohembwa ibyo nyene.
Haleluya! Kila mtu asimame imara kwa kazi kwa anaifanya.
Uwo ari we wese ahagarare mu bikorwa by'iwe akora, ntimurambirwe.
Wandugu wapendwa, msichoke. Ndipo tunaanza safari.
Niho tugitangura urugendo, kuko mutanguye kuruha mukiri mu rugendo,
Bwana, mumeanza choka mwanzo wa safari. Haleluya! Mutaweza kumaliza safari?
muzoshobora kubandanya urugendo.
Maana maandiko yanasema ni heri mwisho wa kila kitu kuliko mwanzo.
Ijambo ry'Imana rivuga ni byiza
Mema yote unayoweza kuyafanya leo, mema yote unaweza kuyafanya leo, na kisha unamaliza na mabaya.
ibyiza byose ushobora gukora ubu ugaheraheza nabi, ibyo bibi bifuta ibyiza byose wakoze,
Hayo mabaya yanafuta mema yote uliyotenda tangu mbele. Haleluya! Yote yanafuta mema uliyotenda tangu mbele.
byose bifuta ibyiza byose wakoze bwa mbere.
Ndio maana kila mara tunapoomba tuombe Mungu atupee mwisho mzuri kuliko mwanzo.
Nico gituma iyo dusenga dusabe Imana iduhe iherezo ryiza.
Haleluya!
Amen.
Wanaotenda mema muzidishe kutenda mema.
Abakora ibyiza mubandanye gukora ibyiza, abakora ibikorwa by'Imana mubandanye gukora ibikorwa by'Imana, abatwara abantu mubandanye kubasafirisha ntimuruhe,
Wanaofanya kazi ya Bwana muzidishe kufanya kazi ya Bwana. Wanaosafirisha watu muzidishe kusafirisha watu, msichoke. Wanaosaidia wasiojiweza muzidishe kusaidia.
abafasha abatishoboye mubandanye gufasha, abafasha abakene mubandanye gufasha, abafasha abapfakazi mubandanye gufasha, abahumuriza abandi mubandanye kubahumuriza, abavuga ubutumwa mubandanye kuvuga ubutumwa, abaririmbyi mubandanye kuririmba, kubera ibyo mutera, ibyo mubiba nibyo muzowimbura.
Wanaosaidia maskini muzidishe kusaidia. Wanaosaidia wajane muzidishe kusaidia. Wanaofariji wengine muzidishe kufariji. Wanaohubiri muzidishe kuhubiri. Wanaoimba muzidishe kuimba. Maana lile mnalolipanda ndilo mtakalovuna hapa hapa. Haleluya! Mungu wetu hazihakiwi.
Imana yacu nticokorwa.
Hii ni utaratibu wa Mungu tangu Agano la Kale, na wala haikuanza kwa Agano Jipya, na wala haiko kwa kizazi hiki cha leo.
Ubwo niwe byitonderwa by'Imana kuva kera, ntabwo byatanguriye aho, si kuri uru rubyaro, kuva kera mu ntango Imana yagendagenda n'urutonde rwayo.
Ni tangu mwanzo Mungu alitembea na utaratibu wake. Neno la Mungu linasimama imara likiwa na muhuri ya kwamba ni kweli, na alikunjana alitembea makono.
Ijambo ry'Imana rirahagaze rifise ikidodo n'ukuri, ntabwo rigenda rirakata amakono.
Haleluya. Tumesoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, nao ni 21:17.
Twasomye mu Bami ba 21:17, hari historia ndende.
Na hapa kuna historia ndefu. Haleluya.
Amen.
Hata siwezi nikaifasiria na kuimaliza.
Sinshobora kubisigura ngo ndabiheze.
Na hapa wanatuambia kwa habari za mfalme aliyekuwa akiitwa Ahabu.
Ibyo bivuga ku bw'umwami, umwami Ahabu.
Ukianza hiyo somo tangu mwanzo, huko wanashuka wakikuelezea mambo vile yalitembea.
Utanguye gusoma kuva hejuru, baramanuka bakubwira ukuntu byagenze.
Biblia inasema ya kwamba alikuwa mfalme aliyekuwa akitawala juu ya Israeli.
Bibiliya iravuga ko yari umwami yatwara Abisirayeli.
Na katika Israeli kulikuwa bwana mmoja ambaye alikuwa ni mcha Mungu, na jina lake alikuwa akiitwa Naboti.
Mu Bisirayeli harimo umuntu yubaha Imana, izina ryiwe yitwa Naboti.
Biblia inasema alikuwa na shamba lake la mizabibu na lilikuwa linapendeza sana, na lile shamba lilikuwa liko pembeni ya mfalme.
Bibiliya iravuga yuko yari afise indimo yiwe ryari rinezeye cyane. Iryo shamba ryiwe ryari impande y'umwami.
Mfalme alipoona lile shamba akalitamani, alitamani, akamwendea Naboti na kumwambia, niuzishe hili shamba lako la mizabibu, maana ninataka ili shamba mimi niligeuze liwe shamba la mboga.
Umwami amaze kubona uwo murima ararikunda. Amaze kurikunda aragenda arabwira Naboti ati namuhe uwo murima wiwe awugure, kuko ngomba iri murima ndayihinduye ube umurima w'Imana.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yananiambia huyo Naboti alikuwa amerithi ili shamba lake kutoka kwa wazazi wake, na yeye akakataa na kusema hawezi akauzisha urithi wake.
Ijambo ry'Imana rivuga yuko Naboti yari yarigabiwe no kuva mu bavyeyi biwe, nawe aranka aravuga ati sinshobora kurigurisha ngurishe umuragi w'abavyeyi banje.
Haleluya.
Amen.
Usitike kuuzisha urithi wako.
Ntutange ibyo warazwe,
Shikilia sana kile ulicho nacho, pastor mwenye atakipokonya.
gumya ico wahawe, ntihagire umuntu azokigutwara.
Karama na huduma tulizo nazo ni urithi ambao Mungu ametupa.
Ibyo twahawe, ingabire twahawe ni igikorwa Imana yaduhaye, ntihagire uzotanga uburagwa bwawe.
Usikubali kuuzisha urithi wako. Haleluya. Kama unatabiri shikilia sana.
Gumya ibyo wahawe.
Kama wewe ni mhubiri shikilia sana.
Nimba uri umukozi w'Imana, nimba uri umuririmbyi, gumya icyo ukora cyose ntugumye, kuko iyo ni uburagi bwawe kandi Imana izobiguhembera.
Kama wewe ni mwimbaji shikilia sana. Kama ni mwimbaji shikilia sana. Maana hiyo ni urithi wako, na hiyo utairithi tena kule mbinguni katika roho. Haleluya.
Amen.
Na Nashukuru sana msichana wetu Madeleine.
Ndashimira umukobwa wacu Madeleine.
Nilipomwona kwenye vyuma vile nikasikia kufurahi sana.
Namubonye ku vyuma hariya ndanezerwa cyane.
Haleluya.
Amen.
Tangu mwanzo baraka za Mungu tunazinyang'anyaka.
Kuva mu ntango ingabire imigisha y'Imana turayigwanira.
Hazibebake watu waregevu. Huyo mtoto ni shujaa.
Uyo mwana ni intwari.
Nilimwona huko iko na
Namubonye hariya ariko arakora hariya.
Haleluya.
Amen.
Nikasikia nafurahi sana.
Numvise nezerewe cyane.
Na moyo wangu nikasema Mungu amubariki.
Ndavuga nti Imana imuhezagire.
Haleluya.
Amen.
Unapozubaa Mungu ana watumishi wengi.
Iyo uriko urazubara, Imana ifise abakozi benshi.
Haleluya.
Amen.
Swali ukiacha kazi ya Mungu, kanisa litakufa.
Nimba ntushobora kureka akazi k'Imana ngo ishengero ryopfa.
Kanisa linaendelea mpaka siku Yesu atakuja, maana limejengwa juu ya mwamba na nguvu za kuzimu hazitalitikisa.
Ishengero rirabandanya imbere kuko ryubatswe ku rutare. Amen.
Na yote unayofanya kanisani humo, kwanza unajisaidia we mwenyewe na uzima wako, haumsaidie Mungu.
Ibyo ukora byose mu rushengero urifasha wenyene n'ubugingo bwawe, aho ntagufasha Imana.
Maana kitabu cha Petro kwanza kinasema hata hamumwabudu, hata mumusifu, yanabaki mwenye kusifiwa, yanabaki Mungu.
Igitabo cya Petero wa mbere kivuga ngo naho musenga naho mutazoririmba araguma ari uwo guhimbaza.
Haleluya!
Amen.
Hata tunyamaze kimya, majiwe yatamwabudu.
Naho twohora amabuye azoririmba, naho twohora ibiti bizoririmba, naho twohora amazi azotazira.
Hata tunyamaze kimya, miti itaishangilia. Hata tunyamaze kimya, maji yatamsifu. Kwa hiyo tunayoyafanya tunajisaidia kwanza.
Ibyo dukora turifasha twenyine.
Haleluya! Ndio maana ulifanya lifanye na nguvu, usitie udhaifu, usitie uzembe.
Icyo ukora ubikoresha inkomezi, ntushiremo ubunebwe.
Haleluya! Vijana wetu mnaopiga vyuma, mshikilie na nguvu.
Urwaruka ruvuza ibyuma mubigumye n'inkomezi.
Heritier, komeza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaka timu kubwa wa vijana hapa,
Dufise itimu y'urwaruka nini hano, ariko nabonye Eriti.
lakini leo nimeona Heritier. Na leo tumepiga kangoma kangoma kangoma.
Uyu munsi twakubise ingoma, dufise intambara,
Tuna vita. Tuko na gita.
dufise ibitari, dufise ingoma, drums, dufise ibintu byose by'imiziki.
Tuna ngoma nzuri, drum nzuri. Tuna vitu vyote vya muziki. Haleluya.
Amen.
Na Mungu akatuagiza munisifu kwa matari, munisifu kwa nzeze, munisifu kwa vinubi, vyuma vinavyotoa sauti.
Imana yadutegetse turirimbe mu byumba byose.
Amoni kama kule kuna udhaifu.
Nta mubwo mubona ko hari ubunyantege nke.
Haleluya.
Amen.
Ni wa vijana gani waliowasujia wanaosema tunaweza tukapiga hiyo muziki hivi?
Ni bangahe bovuga bati twoshobora gukora ibyo bikorwa?
Tutakamata hata wawili ama watatu tuwalipie waende wasome, wajifunze kupiga hivyo vyuma.
Ababishoboye twoshobora kubarira bakaza kubyiga.
Maana kazi ya Mungu haitachelewa. Hatutakubali majiwe ya mwabudu.
Ntituzemere ko amabuye atazira.
Hapana. Wangapi wasujia watajitokeza?
Ni bande bashobora kuza?
Tutajitahidi tuwalipie waende wajifunze ufundi.
Tuzongera tuze kubarihira baze kubyiga,
Wapige gita, watengeneze hiyo mambo yote.
bakore ibyo bintu byose.
Haleluya.
Amen.
Tomba watumishi wa Mungu washughulikie hili jambo.
Dusaba abakozi b'Imana bakurikirana iki kintu.
Lazima kazi ya Mungu haiwezi kachelewa.
Ibikorwa by'Imana ntibishobora gucerwa.
Yeye anasema niko tayari kutumika na yuko tayari kutumika naye.
Avuga ati ari tayari gukora n'abemeye gukora.
Asema Bwana wa majeshi. Haleluya.
Amen.
Na ilikuwa siku moja mfalme akatamani hilo shamba.
Hari umunsi umwe umwami yifuza uwo murima, aravuga ati lazima ndonke uno murima.
Na akasema lazima nipate hili shamba. Naboti akasema mimi siwezi nikauza urithi wangu.
Naboti aravuga ati jewe sinshobora gutanga,
Ninamwomba Mungu nisije nikauza urithi wangu.
ndasaba Imana sinzigere ngurisha umurima wanje.
Mbona urithi wako nataka uache shetani upeleke?
Sasa ko mbona umuragwa wawe ugomba kuwuhereza abandi, ntuwemere ko batwara ikiri muri wewe.
Sikubali atoe kile kilicho ndani yako. Sababu ndio utajiri wako.
Ubu nibwo butunzi bwawe.
Haleluya.
Amen.
Na wakati Naboti alipokataa, Biblia inasema mfalme akarudi nyumbani.
Igihe Naboti yanse, Bibiliya ivuga gutya ko umwami yasubiye muhira, yasubiye yashavuye.
Alikuwa mwenye kukasirika. Haleluya.
Amen.
Alikuwa amevimba.
Yari yavimvye.
Unajua tena wafalme wanakuwa na kiburi.
Abami bafise kwibona.
Maana akitawala anaona kama hiyo nchi yote ni yake.
Amaze gutwara aca abona ko isi yose ari iyiwe, ibintu byose ari ibyiwe.
Miliki zote ni zake. Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba alikuwa na mke jina yake Jezabeli.
Ibyanditswe bivuga yuko yari afise umugore yitwa Isabel.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mke wake alikuwa anaitwa Jezabeli.
Umugore wiwe yitwa Isabel.
Na asili ya Jezabeli,
Isiri ya Isabel,
asili yake mahali alitoka,
ubwo inkomoko yiwe, bari abantu basenga ibigirwamana, bari abantu b'abafumu.
walikuwa waabudu shetani. Maana kwao huko walikuwa wafumu.
Na wakati aliolewa na mfalme, akaja na ufumu wote wa kwao.
Igihe yarongowe ku mwami, azanana n'ivy'iwabo byose.
Haleluya.
Amen.
Nashukuru mtumishi wa Mungu alisema hapo mbele tunaenda kuwafundisha vile ya kuvaa,
Ndashimira umukozi w'Imana. Yavuze yuko mu minsi tuzobigisha uburyo mwambara, ibyo kwipamba n'ibindi byose.
mapambo na mambo yote. Na tunapoingia katika somo hilo, tutasimama sana ndani ya Jezabeli.
Iyo twinjiye muri izo nyigisho, tuzohagarara cyane kuri Yezebeli,
Maana mambo mengi yalianza kwa Jezabeli.
kuko byinshi byatanguriye kuri Yezebeli,
Na mambo mengi hayo yalikuwa na asili ya kuabudu sanamu, ya kuabudu mizimu.
kuko ibyo byose byari bifise ibanga ryo kusenga imizimu.
Kwa hiyo tutakuwa na mambo mengi ya kujifunza juu ya Jezabeli.
Tuzobana n'ibintu byinshi byo kwiga kuri Yezebeli.
Na huyu huyu mmoja Jezabeli huyu ndiye aliletea mfalme shida.
Uyu Yezebeli niwe yazaniye ingorane umwami.
Wakati mfalme alipofika, alikuwa mwenye ukasirika.
Igihe umwami yashika, yamaze gushavura,
Maandiko yananiambia hata siku akataka kula na chakula.
aranka kurya no kurya.
Bibi wake Jezabeli alipomuona akamwambia mfalme, kwa nini umekasirika?
Yezebeli amaze kumubona aravuga ati: "Umwami, kubera ko ushavuye, kubera ko udashaka no gufungura?"
Kwa nini hata chakula ukule? Sema na yule bwana Naboti yule.
Turazi ujya mugabo Naboti, urabona ujya murima wiwe w'imizabibu,
Na ile shamba yake ya mizabibu. Nilikuwa nataka nichukue ile shamba.
nashaka ndawutore,
Nikamwambia afadhali nimpe ni pesa ama nimgeuze nipatie shamba ingine,
ndamubwira ko ndamugurira canke ndamuha uwundi murima, ariko yabyanse,
lakini akakataa. Akakataa.
ayanse.
Ndio maana nimekasirika.
Nico gituma ubona nshavuye, nico gituma n'indya ntazirya, nico gituma ata n'umunezero ufise.
Ndio maana hata chakula sile. Ndio maana hata furaha sina. Maandiko yanasema ya kwamba Jezabeli akamwambia, sasa wewe ni mfalme gani?
Ivyanditse bivuga yuko Yezebeli yaramubwiye: "Wewe uri umwami mubi, wewe si utwaye Isirayeli yose?
Si wewe ndiye unatawala juu ya Israeli yote? Haleluya. Namna gani huyu Naboti anaweza kukuzuia kupata shamba?
Ni gute umuntu yoyanka kuguha ishamba umurima wiwe?"
Heri yule asiyesimama katika shauri la wabaya.
Ni byiza umuntu adahagarara mu nzira y'abanyakibi.
Haleluya. Hapo hapo Jezabeli akamwambia mfalme, kaa kimya, mimi nitakupa shamba hilo.
Aho nyene Yezebeli abwira umwami: "Icara uturire, jewe nzoguha irya murima."
Maandiko yanasema ya kwamba Jezabeli akaja kutafuta njama zote za kumuua Naboti.
Bibiliya iravuga yuko Yezebeli arondera inzira zose zo kwicisha Naboti.
Na alipotafuta hizo njama za kumuua, Jezabeli akapanga mpango na wazee wa Israeli pamoja na wakubwa wa nchi hiyo.
Amaze kurondera inzira zo kumwica, Yezebeli yafatanije n'Abisirayeli n'abandi bakuru bo muri ico gihugu.
Haleluya!
Amen.
Wakapanga mpango ya kwamba watafute watu wawili wapumbavu ambao hawana akili timamu, alafu waende mbele ya mahakamu waseme ya kwamba Naboti ametukana Mungu pamoja na mfalme.
Barapanga yuko barondera abantu b'ibijuju badafise ubwenge, bavuge yuko mu bucamanza Naboti yatutse Imana n'umwami.
Maana katika sheria ilikuwa imeandikwa ukitukana Mungu lazima upigwe majiwe na uuawe.
Kubw'ico gihe byavuga yuko ututse Imana waterwa amabuye ukicwa.
Haleluya. Shetani akikuwinda atakuwinda tu,
Satani akurondera kuronka tu, ariko hagarara mu Mana.
lakini simama katika Bwana. Haleluya. Na hiyo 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 wakatenda hivyo.
Ibyo bintu bica bikorwa gutyo.
Maandiko yanasema ya kwamba na waliita makutano na wakawaambia ya kwamba Naboti ametukana Mungu na ametukana mfalme.
Ijambo ry'Imana rivuga yuko barihamagaye umukutano, barababwira yuko Naboti yatutse Imana agatuka n'umwami.
Na hapo hapo akamupiga mawe na Naboti akafa.
Aho nyene aterwa amabuye, Naboti arapfa.
Anachokipanda mtu ndicho hicho hicho atakachokivuna.
Ico umuntu abiba nico azokwimbura.
Haleluya. Na ukipanda mbegu moja utavuna 100.
Amen. Iyo uteye uzovuna byinshi.
Haleluya. Katika andiko ile la Wafalme wa Kwanza 21:17-19, neno likamjia nabii wa Mungu Eliya na kumwambia, nenda mahali Naboti iko, nenda mahali Ahabu iko, katika lile shamba la mizabibu la Naboti, maana ameenda kulichukua hilo shamba.
Iryo jambo mu Bami ba Mbere 21:17, 19, ijambo ry'Imana rishikiye Eliya, riramubwira riti: "Genda urabe aho Naboti, urabe aho Ahabu ari murya murima wa Naboti, ko yagiye gufata rurya murima.
Na ukamwambia Ahabu ya kwamba pale pale imbwa walioramba damu ya Naboti, hapo hapo ndipo damu yake itarambwa.
Ubwire yuko ubwire Ahabu hajya nyene imbwa zarigatiye amaraso ya Naboti, nawe nyene niho amaraso yiwe azorigatirwa."
Haleluya.
Amen.
Sasa najiuliza jambo moja.
Nanje ndibaza ijambo rimwe:
Haiko Ahabu ndiye ameua.
ntabwo ari Ahabu yishe, Yezebeli niwe yapanze uwo mupango.
Jezabeli ndiye amepanga mpango. Haleluya.
Amen.
Mmenifuata vizuri? Jezabeli ndiye amepanga mipango.
Jezebeli niwe yapanze iyo porogaramu, ntabwo ari Ahabu yishe.
Si Ahabu ameua. Haleluya. Lakini kwa nini sasa Ahabu Anaenda kulipwa
Ni kubera iki Ahabu ari we yarishe icyo atakoze?
lile ambalo hakufanya? Maana ilibidi Jezabeli ndiye apate adhabu hii,
Byasaba yuko Jezabeli ari we ahanwa ku icyo gihano.
sio Ahabu ambaye angepata adhabu hii.
Ntatari Ahabu yari guhanwa icyo gihano.
Haleluya. Alisimama katika shauri la watenda mabaya.
Yahagaze mu buhanuzi bw'ababi.
Haleluya. Unajua kuna watu wengi wanakufaka kwenye hawajui.
Hariho abantu bapfa mu buryo batazi,
Unakutana watu wana vita yao na unaenda kuingilia.
ugasanga abantu bafise intambara zabo, wowe ukabyinjiramwo, wewe aho ugasanga ukagira gukunda abantu bamwe.
Bado wanataka kupatana na wewe unaingilia. Unakuwa na upendeleo. Haleluya.
Amen.
Usiingilie mambo ambayo hawajui, maana utakufa kwa mambo hayo.
Ntiwinjirire abantu, ntiwinjire mu bintu utazi. Ahabu yavuye kuri ibyo.
Haleluya.
Amen.
Na ukiendelea tena chini kidogo, maandiko yanasema ya kwamba nenda ukamwambia na Jezabeli, imbwa zitakula maiti katika Yerusalemu.
Ubandanije munsi gatoya, Bibiliya iravuga yuko ugende ubwire na Jezebeli, imbwa zizorya umubiri wiwe muri Yerusalemu.
Mungu hakuacha, maana yeye haziakiwe.
Mungu ni Imana ntiyaretse, kuko Imana nticokorwa.
Haleluya.
Amen.
Haikutosha tu hiyo, Mungu akawaambia ya kwamba hata kwa kila mwanaume wa Israeli, hata kwa wafungwa wote walilipa hiyo adhabu ya mtu mmoja na mweke tu.
Ntibyabarekeye aho, Imana ibabwira yuko mu bagabo b'Abisirayeli n'abafunzwe bose barishe kw'ico gifungo c'uwo muntu we umwe,
Maana ukipanda mbegu utavuna zaidi ya ile ambayo ulipanda.
kuko ico utera nico uzovuna.
Haleluya. Kosi ilianza na mtu mmoja, lakini ilienda kwa watu.
Ikosa ryakoze umuntu umwe, mugabo ryagiye ku bantu benshi.
Ndio maana watoto wa Mungu tujiazari.
Nico gituma abantu b'Imana twitegure.
Haleluya.
Amen.
Ukiendelea na andiko hilo nikimaliza, maandiko yanasema Ahabu aliposikia hayo akararua nguo zake, akavala magunia na akaanza kumlilia Mungu na kuomba rehema.
Ubandanize ivyanditswe bivuga yuko Ahabu amaze kumva ibyo, akura impuzu ziwe, yambara amagunira, atangura kuririra Imana.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba Mungu akasema, Eliya, umesikia kulia kwa Ahabu?
Ivyanditswe bivuga yuko Imana iravuga ati numvise ukurira kwa Ahabu, jewe Imana ndamubabariye,
Mimi Mungu ninamsamehe, lakini mabaya haya nitayalipa kwa watoto wake.
ariko ibibi nzobirihira ku bana biwe.
Haleluya.
Amen.
Mabaya yote tunayoyatenda, kila jambo baya unalolitenda, unapoomboleza na kuomba huruma, Mungu anakurehemu, lakini utalipa, maana umekwisha kupanda.
Ivyo dukora byose, ikibi cyose ukora, iyo usabye imbabazi, Imana irakugirira imbabazi, ariko uzobiriha kubera waramaze gutera.
Haleluya, utalipa.
Uzoriha.
Ndio maana watoto wa Mungu tujihadhari, tutafute utakaso, tutembee katika woga wa Bwana, tutende mema, tusichoke, maana kwa mema hiyo tutalipwa.
Nico gituma abantu b'Imana twirinde, twirinde, turondere ukwezwa, tugende mu buntu, mu gutinya Imana, dukore ibyiza ntiturambirwe, kubwo buntu tuzohembwa.
Tupande mema, maana kila jambo unalofanya lilo jema, hiyo ni mbegu unayoipanda, na kwa mbegu hiyo utalipwa.
Dutere ibyiza. Icyo ukora cyiza cyose, urwo ni urubuto uriko uratera, urwo rubuto uzorihwa.
Haleluya. Nakumbuka nilipokuwa katika Afrika, neno lilinisaidia sana.
Igihe nari muri Afurika, hari ijambo ryamfashije cyane.
Wakati nilikuwa ningali mpagani,
Igihe nari ntarakizwa, nari mfise ukwishobora
nilikuwa na uwezo afadhali, sababu katika ushuhuda wangu
mu gishingantahe canje.
sikuwa napendaka warokole.
Ntabwo nakunda abantu b'abakristo.
Haleluya.
Amen.
Niambia tuko sali, niambia mrokole.
Ugomba ko tudahuza umbwira umurokore.
Nilikuwa mpagani kabisa,
Nari umuntu ntazi Imana, nari kure y'Imana.
kwa mbali na Mungu. Na kusema niokoke, Mungu alinitafuta na kupitia njia mingi sana kunitafuta.
No kugira nkizwe, Imana yaciye mu nzira nyinshi kugira ngo nkizwe.
Na mojawapo alipiga mali zangu zote, nikabakia maskini chini.
Ubwa mbere yamaze kuja mu byo ntonze byose, manza kuja hasi mpaka kugera mbura ikirato cyo kwambara.
Karibu hata kukosa viatu ya kuvaa. Mpaka nilipoinua mikono nikasema Mungu nimeshika.
Ndavuga nti, ndaduza amaboko hejuru, ndavuga nti amen.
Haleluya. Nilitoa jasho kweli kabisa.
Icuya carabitse,
Nikakuwa maskini.
ndaba umuntu nkenye,
Lakini nilikuwa namuomba Mungu nisaidie, hata kwa nyakati zangu za mwisho nibariki.
ariko narasaba Imana ntifashe na mu nyuma uzompezagire, sinzopfe ndi umukene.
Nisikufake maskini. Sababu tumaini lilikuwa aliko kabisa. Lakini Mungu akanipa neema kwa kidogo yangu nilikuwa nayo.
Imana ingirira ubuntu mu biri bikeya nari mfise,
Kweli sikuwa napata kitu kizuri nikule mimi mwenyewe.
nta kintu ciza naronka ngo nje ndumwe.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa Karibisha wageni, watumishi wa Mungu siku kwa siku.
Narakunda kwakira abashitsi, abakozi b'Imana buri munsi.
Tuligawanya kila kitu tulikuwa nacho.
Twasangira ibyo dufise byose.
Haleluya.
Amen.
Ingine nikasema uniwezeshe tu kufanya kazi yako, nisirudi yake nyuma.
Irindi nabuze, umfashe nzoshobore gukora ibikorwa byawe sinzosubira inyuma.
Hata umepiga vyote vimekwisha, hata nimebaki sina kitu, lakini unipatie roho ya kutumikia tu, nisikuachane.
Naho wampaye byose, naho nsigaye uku, ariko umutima wo kugukorera gusa,
Maana nilijua hapo ndio kutakuwa ushindi wangu.
kuko aho niho namenya yuko hazoba intsinzi.
Nikatumika kazi ya Mungu kama mwenda wazimu tu.
Ndakora ibikorwa by'Imana nk'umusazi, nimba ntafise ubusafiri nkagenda n'amaguru.
Kama sina usafiri napiga miguu. Haleluya. Sijali ni mbali ama ni karibu.
Sinaraba ngo ni kure canke ni hafi.
Dharau si dharau, mimi nasonga mbele.
Ugaye ureke ukureke, jewe mbananya ibikorwa byanje, singomba ikintu na kimwe kinzibira imbere yanje.
Unitusi usinitusi, mimi nasonga mbele. Sikukuwa na kitu ya kunizuia hata kimoja. Haleluya. Shetani akanijaribu, kanipiga magonjwa ya nguvu, ilikuwa kifo.
Satani arangerageza, yaranteye mu ndwara ndahakwa gupfa, ndumva yuko ngeze aho ngera kure.
Mwenyewe nikasikia nafsi yangu inaambatana na mavumbi. Haleluya.
Amen.
Mungu akasema siwezi nikakulipa mauti.
Imana iravuga sinshobora kukwishura urupfu.
Haleluya.
Amen.
Yale nilikuwa nilipanga.
Bijya nari nateye, Imana iravuga ati sindakuriha urupfu.
Mungu akasema siwezi kulipa mauti. Akasema ya pili, umewalisha wengi, ninakubariki na utalisha tena wengi zaidi.
Icya kabiri, wagaburiye benshi nzoguhezagira, kandi uzogaburira benshi cyane.
Ninajaza ghala zako, utavaa na utavika wengi zaidi.
Ndujuje ibigega byawe, uzoyambara kandi wambike abandi.
Haleluya.
Amen.
Nashukuru Mungu amenipatia nyumba.
Ndashima Imana ko Imana yampaye inzu, ni inzu nziza iradukwiye nk'uko turi.
Ni nyumba nzuri kweli, na inatutosha vile tulivyo, lakini kwangu bado haijatosha.
Mugabi wanje mbona ko idakwiye.
Na bado namwambia Mungu hii ni mwanzo, na maandiko inasema usidharau mwanzo kidogo, lakini na hiyo ananipeleka tena makubwa tena zaidi.
Ndacabwira Imana nti intango, Bibiliya ivuga ntugaye intango. Ndazi yuko n'ubundi ndoronka
Maana sina vyumba vya wageni.
sindaronka ivyumba by'abashitsi,
Ninataka nipate nyumba ambapo kuna vyumba vya wageni vimetandikwa, viko hapo vinakaa, vinangojea nani atakuja kulala ndani.
ngomba aho ndonka inzu nzobika ivyumba by'abashitsi, nzorindira nindaza kuryama ngaha.
Haleluya.
Amen.
Maana ninapojifikiria siishie kwa familia yangu, naenda hata mbali zaidi.
Iyo ndiko niyumvira singera ku muryango wanje gusa, ndagenda kure cyane.
Haleluya.
Amen.
Naamini Mungu atatendea hata mawazo yangu kazi.
Ndazi ko Imana izonkorera mu vyiyumviro byanje.
Haleluya. Kwa kila unachokitenda, usijifikiri mwenyewe, usifikiri watoto wako peke yake, lakini fikiri hata pande zote nne za dunia,
Amen. Ico ukora ntiwibaze wenyene, ntiwiyumvirire ku bana bawe bonyene, iyumvirire no ku bandi bose kugera inyuma y'isi n'abera b'Imana bose.
hata watakatifu wa Mungu wote. Acha wasaidiliwe kupitia wewe.
Reka bafashwe biciye muri wewe.
Kile unachopanda ndicho utakachokivuna.
Ikiryo utera nico uzimbura.
Mungu awabariki.
Imana ibahezagire.